Mtakatifu duniani. Na sio kwamba anaenda na mimi kwamba ndo amemaliza kazi. Anaenda na mimi kwa sababu yeye ndio muhuri wa barua mimi. Mimi kama barua, ili niweze kusomeka katika ufalme wa Mungu, nisomeke mbele za Mungu, nisomeke mbele za baba yangu, lazima barua hiyo iwe imeambatana na ule muhuri. Yaani hicho ndicho ambacho kigezo kilichowekwa sasa cha mimi kuweza kuingia mbinguni, kwamba wakati barua hii haina muhuri haiwezi kuingia. Na sheria mojawapo ya muhuri hii kuwepo ni dhambi isiwepo ndani yangu. Kwa hiyo mchafu unafuta muhuri, usafi unafanya muhuri unakuwa hai ndani ya barua ama katika barua ile, na ndivyo anavyo. Kwa hiyo yeye anakuwa na sisi, tunaishi naye hapa duniani, twatembea naye, twakula naye, ndio zile huduma zake tano. Yeye ndio kiongozi wetu, msaidizi wetu, mwalimu wetu anatufundisha, ndiye mfariji wetu na ndiye mshauri wetu. Hizo ndio huduma ambazo anazifanya, kazi ambayo anafanya hapa duniani katika kuwa na sisi. Kwa hiyo huduma hizo tano lazima zifanye kazi ndani yangu. Yeye anabakia kuwa kama faraja, kwa sababu kicho kipengele cha faraja kiliwekwa kwa sababu Kristo Yesu alijua kwamba adui yupo. Kuna wakati nitapita katika magumu, sasa napitaje hapo? Faraja. Kwa hiyo faraja ikaachiliwa kwa ajili yako. Kuna wakati nitatatizika, natokaje hapo? Akasimama kama mshauri, yeye ndio atakayenishauri. Kuna wakati kwa sielewi, napitaje hapa, natakiwa kufanya hivi, nafanyaje? Anakuwepo kama mwalimu. Njia ni ipi sasa? Mimi naona kuna njia, kuna njia, kuna njia. Nimeona misalaba mitatu pale. Wa Yesu yupi? Njia ni hii. Yeye ni mwalimu, ananifundisha, ananiongoza. Amin. Ananiongoza kwamba hii ndio njia, pita, nenda. Haleluya. Wakati ambapo siwezi, yeye anafanyika kama msaada, msaidizi wangu. Sasa ukiangalia katika engo ama hatua zote za kimaisha, Roho Mtakatifu zinamhusu. Hauwezi kusema kwamba sijui nilibanwa sana, kwa hiyo nini chochote, na katika hali yoyote, ili mimi niweze kukamilika, Roho Mtakatifu inamhusu. Na ana kitu ambacho anacho anaweza akafanya kwangu endapo nitamruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na itakapofika sasa wakati huo naenda naye namna hiyo, ndio safari yangu sasa ya mbinguni inaenda. Safari yangu ya mbinguni inaenda, safari yangu mbinguni inaenda, kwamba ndio safari sasa, ndio mwendo wangu natembea katika ulimwengu wa roho. Na ninaenda nitakapofika pale langoni, jamani, ni lango litafunguliwa kwa ajili yake, sio kwa ajili yangu. Kwamba kwa ajili yake yeye ndio atakaye nikabidhisha. Sijui kama naeleweka hii lugha jamani. Nataka tu mwana wa Mungu uelewe kwamba mbinguni tunaendaje. Kwamba mlango litafunguliwa kwa ajili yake, kwa sababu yeye ndio anaenda na mimi. Na likifunguliwa ndio analikabidhi, yeye anarudi, kwa sababu wakati wake wa kuondoka bado. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila wakati wangu wa kuishi na yeye umeisha. Kwa hiyo lango linafunguliwa kwa ajili yangu. Ndio maana kuna ule wimbo kwenye tenzi una sijui nini, Bwana usehemu yangu, yeye anasema niongoze safarini ili ni na mbele unichukue malangoni, niingie na wewe. Huwezi enda peke yako, tuingia na yeye. Amina. Yesu Kristo anasema katika Yohana sura ile ya 6, sura ile ya 14 mstari wa 6 kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu hafiki kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo sasa akisema yeye kwamba ndiyo njia, kweli tena ndio uzima, ina maana kwamba kuna jinsi ambavyo yeye kama njia nitapita ndani yake ndio mimi niingie. Na kupita ndani yake maana yake ni nini? Ni yeye kunipokea sasa langoni pale. Yeye ndio atanipokea kwa sababu yeye ndio alinikabidhi kwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu Kristo alisema kwamba mimi yanipasa niondoke, si ndio? Ili yeye huyo msaidizi aweze kuja, kwamba lazima aondoke. Na yeye Yesu mwenyewe alipokuwa hapa, kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa ndani yake, ndio hiyo. Ndio mnaona kabisa kwamba alikuwa na Roho Mtakatifu na akaishi hapa, akafanya kazi, ndio alimwezesha, alifanya kila kitu. Mpaka ilipofika sasa anatakiwa kurudi zake, akaenda naye akarudi. Ndio aliwaambia kwamba wale wanafunzi wake, msiondoke hapo Yerusalemu, msiondoke hadi nitakapopokea ile nguvu. Maana yake ni kitu gani? Alijua kile kipindi cha yeye kuondoka mpaka wale waje wakapokee, yani mpaka Roho wa Mungu aje akae na wao. Sasa shetani angeweza kuwapiga defrau vibaya sana. Kwa hiyo akawaambia msifanye chochote, kaeni mpaka mtakapopokea nguvu. Sasa hiyo nguvu sio kwamba ni nguvu, ndio Roho wa Mungu.
Kwamba Roho wa Mungu sasa ndo akae nao katika utendaji na katika maisha na kadhalika. Kwa hiyo ndo pale Roho wa Mungu alianza kufanya kazi sasa na sisi. Haleluya, ama kukaa ndani yetu. Sasa tunaangalia hali hiyo, ni kwa nini nimeeleza habari hizo? Nimeeleza habari hizo kutaka kuonyesha kwamba kile kifo cha Yesu ambacho alikufa akajiondoa yeye ili sisi tuweze kupokea ule uzima na akagaramika kuhakikisha kwamba sasa Roho wa Mungu ndio anayebaki hapa, anayebaki na sisi. Kwa sababu wakati Mungu akimuumba mwanadamu, Adamu, yani yule mtu, Mungu aliweka kila kitu ndani yake, kwa maana ilikuwa ni yeye na Mungu. Hakukuwa kusema tu kwamba Roho wa Mungu alikuwa hapo. Roho wa Mungu alikuwepo wakati wa kuanza uumbaji, ndio alikuwepo. Biblia inasema kwamba ndio alikuwepo katika ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza na wa pili, kwamba Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa vilindi vya maji, kwamba mahali ambapo kulikuwa hakuna kitu, yeye ndio alikuja. Kwa maana yake ni kwamba mahali ambapo Mungu anafanya utendaji ama anataka kufanya kitu, yeye lazima awepo. Na ndio maana hata Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, kabla hata hajaanza kazi, ilibidi lazima yeye aachiliwe aje. Kwamba pale mwanzo alikuwepo ndio kama mtoto kama nini, lakini ilipofika sasa anaingia kwenye huduma, Roho wa Mungu ilibidi aachiliwe. Na ndio maana alipoenda kubatizwa pale, Roho wa Mungu akashuka juu yake kama hua. Amina. Ndio akaanza akaenda naye katika sasa amemaliza naye, anaondoka anaenda zake. Kwa hiyo anaachia kijiti kwa sisi ambayo tuliobaki. Na sisi mpaka yule mtu wa mwisho, mpaka yule mtu wa mwisho ndio Roho wa Mungu atafunga ukurasa wake, atarudi. Lakini haondoki hapa duniani kwa sababu yeye ndo alianza uumbaji. Yaani sio kwamba aliumba, alianza kuwepo kabla ya uumbaji. Ndio atakayemaliza kuondoka baada ya uumbaji wote. Yaani ile mwisho yeye ndio ataondoka. Amemaliza kazi yake. Kwa hiyo mimi wasemaga Roho wa Mungu ni wa hapa hapa, kwamba kazi zake ni za hapa hapa. Sasa Kristo Yesu aliondoa ule uhai wake ili sisi tuweze kupokea ule uzima wa umilele ambao ulioko ndani ya Roho Mtakatifu. Aha, sijui niieleze vipi. Kwamba tuweze kupokea ule uzima wa uhai ambao sisi kama sanduku, kama hekalu, tuwe na uwezo wa kumcontain, wa kumhifadhi, kumweka Roho Mtakatifu ndani yetu. Nilisema nafikiri ni juzi nikasema kwamba Mungu alipoumba, ni juzi ndio alikuwa anaeleza ile siku ya kwanza kwamba mwili alipoutengeneza, alipoufinyanga, alikuwa ameutengeneza katika umilele, kwa maana yeye ni Mungu wa milele, ili mwili uweze kumbeba yeye katika kuishi milele, si ndio? Baada ya uharibifu ndio tukatangaziwa kufa. Sasa na Roho Mtakatifu ndio hivyo, kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa milele. Kwa hiyo kwa nini sasa ameweza kuachiwa kwetu kuja kukaa na sisi? Kwa sababu ndani yetu sasa baada ya kumpokea Kristo, yeye ndio anayeweka ule umilele ndani yetu. Yaani tunaweza tukakaa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ndani yetu kumeshazaliwa umilele ama kumeshaumbika umilele kupitia wokovu ambaye tulioupokea. Haleluya. Kwa maana hiyo ni kwamba kazi ambayo Kristo Yesu aliifanya ya kufa ama kifo ilikuwa imebeba kitu kikubwa sana, kwamba ule udhihirisho wa upendo wake Kristo, wa upendo wake Mungu kwa mwanadamu umeweza sasa kuachiliwa na kuweza kutenda kazi katika uwazi na katika uhalisia wake, ambapo katika hali yoyote tunaweza kuuthibitisha upendo wa Mungu kwa kuuona. Sasa wewe niokote tu niwekee zimetoka huko pembeni. Asante. Samahani. Amina.
Amina.
Nafikiri mpaka hapo tumeelewa, eh?
Amen.
Yeah. Na ndio maana Kristo Yesu alisema imekwisha pale msalabani na akakata roho, kwamba imekwisha, kwa maana basi tena kifo kwa mwanadamu kilichokuwa kimetangazwa na kilichokuwa kimebeba mzizi ndani ya mwanadamu, mwisho wake ndio hapa. Kwa hiyo uzima sasa unaingia ndani yetu. Ya Yesu Kristo aliona jinsi alivyokuwa akivuka kwenda, wakati huo wa kifo aliposema imekwisha, ndio anakufa sasa, yani ndio anaelekea kukata roho. Ndani yake alikuwa ameshaona ng'ambo ya pili, kwamba alikuwa ameshaona yani anaona kwamba alikuwa kwenye kipimo na alikuwa anaona kule anakokwenda kuingia ni wapi, kwa maana mwisho wa ile kazi umefika na sasa ni mwanzo wa ukurasa ama wa utukufu mwingine. Kwa hiyo ndo yeye aliposema imekwisha, alikuwa anaona jinsi alivyokuwa akivuka kwenda upande wa pili wa udhihirisho wa upendo wake Mungu, jinsi ulivyoachiliwa kwetu.
Kwa hiyo tayari sasa alikuwa anaona ule upendo utakavyokuwa unatenda kazi. Kwa hiyo yeye alikuwa ameshamaliza. Na mimi ndio nasema kwamba tunamwona Paulo. Paulo hata wakati wa kuondoka kwake, wa kifo chake, alisema katika nafikiri Timotheo wa pili sura ile ya 4, alisema aliona kwamba wakati wa kumiminwa kwake umefika. Aliona kwamba ndio amemaliza kazi. Sasa ndio hichi ninachokizungumza kwamba Yesu alisema imekwisha, kwamba kile kipimo chake ambacho kazi ile alikuwa ametakiwa kupita nayo katika kile kipimo cha udhihirisho wa ule upendo wa Mungu uweze kuanza kutenda kazi, aliona kwamba sasa nimemaliza. Kwa hiyo ndo akasema imekwisha. Kwa hiyo anajua anaingia katika ng'ambo ya pili. Kwa hiyo sasa ule upendo wa Mungu sasa utaweza kuwa hai kwa watu na wakabeba. Na Paulo hali kadhalika. Paulo alikuwa amebeba kusudi la Mungu. Na katika lile kusudi alilokuwa amebeba, wakati huo sasa anasema mimi naona wakati wa kumimina kwangu umefika. Kwa hiyo sasa, lakini nikiangalia naona kweli vita nimevipiga, mwendo wa imani nimeilinda na mwendo nimeumaliza. Kwa sababu aliona kwamba ng'ambo anakoelekea ni wapi na kila alichotakiwa kukifanya katika kipimo alichokuwa nacho sasa kimeisha. Kwa hiyo sasa anaona kule anakoelekea kwamba kipimo kimeisha. Na maneno hayo alikuwa anamwambia Timotheo kwa sababu ile kazi alikuwa amepewa Paulo kufanya, amezao sasa, ameshazaa. Kwa hiyo ile kazi anajua kwamba kijiti sasa kimeshapokelewa. Kwa hiyo mimi naweza kuondoka. Amina. Sio kwamba anang'ang'ania kama sisi tunavyong'ang'ania. Anasema mimi naweza nikaondoka. Kwa hiyo sasa wacha waendelee kufanya. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Na hichi ninachokufundisha sasa ni cha kumweka mtu kuishi katika maisha hayo. Maisha ambayo kuwepo kwako hapa duniani unaona okay, niko kwa ajili ya Kristo. Lakini ikifika kwamba leo ananiambia Hellen, wakati wako umeisha, ni furaha kwangu kwa sababu nataka nikamwone Kristo katika uhalisia.
Amen.
Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba ning'ang'anie, nasema kwamba mimi sitaki kufa, nianze kurusha miguu. Sisi mimi nataka niende kama niko salama, lakini sasa kama na ombi langu kila siku namwambia usiniache hata ile dakika ya mwisho, nipe kutengeneza kama kuna mahali nitakuwa nimekosea. Hilo ndio ombi langu, sio kujihesabia haki. Kwa hiyo najua kabisa kwamba imefika wakati wangu sasa, nimemaliza kazi, nitafurahi na nitakufa kifo cha kucheka, nikifurahi, nikitabasamu, nikicheka na watu hawataelewa. Lakini mtu unaelewa kwa sababu ya hiki ninachosema, kwamba tunaona kwamba kipimo cha ule upendo wa Mungu ambaye alikuwa anauachilia kwa mwanadamu, Yesu Kristo aliuona ule upendo unavyokuja kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo ndio Biblia inasema kwamba alishangilia pale msalabani. Kwa nini alishangilia? Yeye alikuwa haoni kifo. Yeye alikuwa anaona ule upendo unaokuja kufunguliwa sasa kuanza kufanya kazi kwa watu. Na anajua kwamba mimi sasa kile ambacho nilitakiwa kufanya nimemaliza. Kwa hiyo mimi naondoka zangu. Kwa hiyo alikuwa haoni kifo. Mtu anayeona kifo ndio yule unaona anatapatapa, anapiga, hataki. Hataki kufa, hataki kuondoka. Kwa sababu yeye anaona kifo. Hana kitu kingine anachoona. Na Paulo alikuwa haoni kifo. Ndio maana hakusema mimi wakati wa kufa kwangu, alisema wakati wa kumiminwa kwangu. Kwamba mimi wakati wangu umeisha sasa na miminwa niende kule ambapo napotakiwa kwenda. Kwa hiyo sisi tuliookoka, hayo ndio maisha tunatakiwa kuishi. Haleluya. Naweza nikawa nakuhubiria kitu kigumu, lakini mimi hayo ndio maisha yangu.
Amen.
Mimi hayo ndio maisha yangu kwa kweli. Na ndio maana kila nikikaa moyo wangu unatembea katika toba. Unaweza ukaniuliza kwa nini unatembea katika toba na wewe umeokoka? Kwa sababu sijihesabii haki, haki yangu iko ndani ya Kristo Yesu. Kama mwanadamu unaweza ukajikuta tu sasa hivi shetani amekuletea mawazo, ama mtu umekwazika na mtu amekuletea akakuumiza. Kila tendo la kukuumiza tu, mlango wa mbingu huingii. Yaani ukaumizwa alafu wewe ukaipokea ikakaa ndani ya moyo wako, mlango wa mbingu huingii. Sasa unafikiri ni wangapi wako hivi? Kwa hiyo mimi nimetengeneza mazingira yangu mimi ya kuuacha moyo wangu ukae kwenye toba kila wakati, kwa sababu sijui ni saa ngapi shetani atanighafilisha kupitia mwanadamu, kwa sababu shetani anatumia watu, anatumia nini, tutaona hata huku mbele. Kwa hiyo mimi nimetengeneza mazingira yangu kwamba hata kama ni kwenye mawazo, hata kama ni kupitia mawazo, tamwambia tu Bwana, naomba chunguza mawazo yangu. Najua tangu asubuhi mpaka saa hii kuna mahali nimeshakwenda vibaya, labda niliwaza vibaya. Unaweza ukakaa tu ukajikuta unawaza kuhusu mtu na nini, umeshakosea, mlango ule hauingii. Watu tunafikiria kwamba kwa Mungu kuna kitu mnaweza mkakaa mkanegotiate, yani mkajadiliana. Hakuna. Hakuna mjadala. Mjadala uko kwenye toba. Pale ndio unajadiliana naye akusamee.
Na kama wakati wa kuishi kwangu sikupata hiyo, nilipuuza, nikadharau, nikafikiri kwamba mimi kwa sababu nimeokoka naenda mbinguni. Jamani, kuna watu wengi sana wako kuzimu walikuwa wameokoka. Wengi wanapiga kelele wakisema kwamba mimi nilikuwa ni mwana wa Mungu, sikustahili kuwa hapa, lakini amejikuta kule. Sasa amlaumu Yesu? Ni jinsi alivyokuwa anaishi hapa, hakuelewa ni namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu huyo ndio kazi yake inakuwa ya kufanya hayo. Kwa hiyo yeye ndiye anayetukumbusha habari ya dhambi, habari ya haki, habari ya hukumu. Kwa nini Roho wa Mungu aachwe kukaa ndani yetu? Yaani aachiliwe ili akae ndani yetu, atukumbushe habari ya dhambi, atukumbushe habari ya haki, atukumbushe habari ya hukumu. Kwa sababu kuna kughafilika na ukajikuta umetenda dhambi katika mawazo, katika maneno na hata katika matendo. Kwa hiyo Roho wa Mungu kazi yake ni kuhakikisha kwamba kule kughafilika kwako hakukai kukaota mizizi ndani yako mpaka shetani akatengeneza makao ndani yako ili yeye aendelee kukaa pale ndani. Kwa hiyo ghafla ghafla na kunini anasema na wewe ama anakutengenezea mazingira ya kukukumbusha, unatengeneza, unaendelea mbele. Makao yake yanaendelea kubaki ndani yako. Lakini sio inafika mahali mpaka anaondoka. Anakaa anasema sasa hii nyumba jamani ishachafuka haikaliki tena. Ulikula ukatupa sahani pale. Ukavua nguo ukatupa hapo chini. Pengine ukaweka hapa. Kiti kikasogezwa kule. Kitanda kikasogezwa kule. Nyumba ikawa ile mess. Wewe mwenyewe ukiingia tu kule ndani unasema sasa mimi nakaa wapi? Napita wapi kwanza? Nalala wapi? Kitanda umejaza vitu hivi. Nguo umetupa kitandani, nguo chafu umetupa hapa. Hiki umeweka hivi, hiki umeweka hivi. Sasa pa kukaa hamna. Kwenye kiti kumejaa hivi. Hii nyumba mimi nakaaje sasa? Unafungua mlango unaangalia, unaona huna pa kupita, unaondoka. Ndivyo inavyokuwa ndani yetu. Lakini sasa unapokuwa umeweka nguo vibaya, kitu umeweka vibaya, sio mahali pake. Kazi yake anakuambia hiki ulichoweka hapa sio mahali pake. Kitoe, ukiweke mahali pengine. Ukikitoa ile nyumba inabakia kuwa tidy, inabakia kuwa safi, inabakia kuwa katika mazingira mazuri, na yeye anaendelea kukaa katika makao yale, maana kuna mahali pa yeye kukaa. Amen. Kwa hiyo hayo ndio maisha ambayo tunaokaa nao ukiyafananisha na nyumba. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hivyo, na akitukumbusha habari za haki ni kwamba usitoke katika ile haki ya Kristo. Usitoke katika ile haki ya Kristo, usiipoteze haki yako. Kwa maana kwamba kazi yake ni kutufanya sisi tunyenyekee na kushuka na kupondeka siku zote. Kwa sababu mtu yeyote mwenye kujiinua, mwenye kiburi, anakuwa ameshaiondoa haki yake ndani ya Kristo, anakuwa ameibeba mwenyewe. Mtakatifu anatukumbusha habari za haki kwamba haki yetu iko ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio na kujua, kukumbushwa pia habari za hukumu. Sasa unakumbushwa habari ya wapi utaenda usipokaa vizuri. Katika hayo ambayo unayoyakumbatia, katika hayo ambayo unayoyafanya, yanaweza yakakufikisha mahali ambapo sipo na ukajikuta umepata hasara. Na ukajikuta umepata hasara pamoja na nguvu zote ulizokuwa nazo, pamoja na maombi yote uliyoyafanya, pamoja na miujiza yote uliyoyafanya, pamoja na utajiri wote niliokuwa nao, lakini nikapata hasara ya nafsi yangu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kuhakikisha kwamba anatunza nafsi zetu kwa kutusaidia nafsi zetu zisipotee, ili ziweze kufika mahali ambapo zinatakiwa kufika mbele za Bwana, si kwa hasara bali kwa furaha na faida. Amina.
Amen.
Kwa hiyo tumeona kwamba Yesu aliona kama anavuka upande wa pili, na nimetoa mfano huo wa Paulo, aliona anavuka upande wa pili kwamba wakati wa kumiminwa kwake upo. Kwa hiyo ule udhihirisho wa upendo ambaye Mungu aliuachilia kwetu sasa unaingia kufanya kazi. Na ndio maana Kristo Yesu ana matazamio yake, alijua amemaliza kazi. Ndio kama nilivyosema kwamba hakukiona kifo. Alipokuwa pale msalabani alikuwa anashangilia. Kitu alichokuwa anakikishangilia ndio hichi ambacho ninachosema na wewe, kwamba sasa ule upendo ambao ulikuwa umefungwa sasa umefunguliwa. Kwa hiyo yeye akawa maumivu yale anayapata, lakini akayahesabu kuwa sio kitu. Ni kama vile unavyoleba, ukiambiwa kwamba una hela, unaambiwa kwamba ubeba matofali haya 1000, saa 12 wewe umeshamaliza. Nikupe hiyo hela, sijui ni 100,000 ama nikupe shilingi ngapi. Mbona utabeba? Utaangalia hata kwenda kula, kwa sababu nataka ile saa 12 ikifika ndio nimepata kile kitu. Kwa hiyo yale maumivu na ule uzito na kule kuchoka hautakushikia. Wewe kazi yako utakuwa unahesabu matofali yanavyopungua ili yaweze kuisha. Kweli uongo? Kwa sababu kuna nini pale mbele? Kuna pesa, kuna shekeli. Kwa hiyo wewe unaona ile shekeli ili niweze kuipata, Kwa hiyo hata kuchoka sisikii tena. Ukishamaliza na ukatoka pale ukienda kulala ndio unasema siwezi tena kuinuka. Kuna mgongo huwezi tena kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alienda kutulia kule, nafikiri ni mimi nasema. Yesu alipofika kule nafikiri alienda sasa akasema, oh, sasa wacha nitulie sasa. Ile heka heka na mishekisheki nilipata kule na yale ya shida zote na ule mgongo kubeba msalaba ule mzito. Sasa wacha nikatulie. Baada ya kuondoka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alijua kwamba sasa upendo unadhihirika kutenda kazi. Na ndio maana analia, ndio maana ana kilio, kwa sababu matazamio yake na matamanio yake sasa hayaoni tena. Kwamba anashangaa sasa, mbona ule upendo wa Mungu watu wanautupa, wanaukanyaga, wanaupiga teke huko barabarani, hawautaki tena. Hicho ndio kinamliza, kwa sababu anaiangalia ile gharama yake, alafu anashangaa watu wanatupa hiyo lulu, anasema kwamba haina maana. Alafu anaangalia jinsi gani alivyotumia gharama mpaka akatuletea ule upendo hapa duniani. Haikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo twapaswa kuheshimu na kuthamini wokovu, maana umebeba thamani kubwa sana. Kwa maana ule upendo, yani tunathamini ule upendo ambaye Mungu aliuleta kwetu, kwa sababu ulibeba gharama kubwa sana ili kuweza kuachiliwa kwetu. Sisi ambaye tuliomkosea Mungu, ambaye tulikuwa hatufai, sisi ambaye tulikuwa ni wachafu, ambaye hatukuwa tunastahili, lakini Kristo Yesu akasimama katika kudhihirisha ule upendo wa Mungu ili Mungu ama Baba yetu aweze kutukumbatia tena. Alihitaji atupende kwanza na sisi tuweze kurejesha upendo wetu kwake. Kwa hiyo katika yeye kutupenda kwanza akautangaza ule upendo ili sisi kuusikia upendo wake na sisi tukimbilie tuweze kumpenda, ndipo yeye sasa audhihirishe na kuufunua kwetu. Haleluya. Nafikiri mpaka hapo kwenye upendo leo nimeeleweka. Kwa hiyo unaweza ukauelewa ule upendo wa Mungu ukoje katika jinsi ambavyo Kristo Yesu alifanya. Na ni ngumu sana kwa mtu kuishi, yani kuiishi, sio kuishi kwa imani, kuishi ile imani. Kwa sababu kuishi ile imani nazungumzia kuvuka vile vipimo. Sababu mtu ukishavuka vipimo ndio unaiishi imani, inakuwa sehemu ya maisha yako. Sio ile kusema tu kwamba mimi naishi kwa imani, mimi naishi kwa imani. Hapana. Ile imani inakuwa imejengeka ndani yako na kuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo katika kila hatua na katika kila kitu unachoishi nacho, imani inafanyika kuwa sehemu katika hilo. Amina. Kwa nini inafanyika naposema kuiishi imani na imani ifanyike sehemu? Kwa sababu wakati wowote shetani anaweza akatrigger, anaweza akaleta nini purukushana. Unaweza ukashangaa unaenda akaja pale mbele akafanya hivi, akakuwekea tena. Kama huishi imani, pale pale unaondoka, unaacha kile kitu, unaharibikiwa, unamkosea Mungu. Sasa kuishi, kusema kwamba naishi kwa imani ni maamuzi yangu mimi kuamua katika hili nitumie imani ama nisitumie imani. Kwa hiyo naweza nikaamua nikatumia imani kwa hili na hili, nikasema hapana, hili ni gumu sana, kwa hili lazima nilivajie njuga mwenyewe. Lakini kuiishi imani inapokuwa ni sehemu ya maisha yako, shetani anapokuja, anapopiga tero, anakutana na ile imani imesimama, maana iko ndani yako ndio unaishi. Kwa hiyo unatembea tu. Ndio ile nilisema jana kwamba maisha yako yanabakia kuwa very comfortable, sio kwenye struggle, kwa sababu imani inachukua nafasi yake kwenye maisha yako, inaishi ndani yako kwa sababu umeikubali, umeipokea iwe sehemu ya maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo upendo wa kweli unapita kwenye vipimo na ndiyo huthibitika na imani hutenda kazi yake vizuri, kama tulivyoona kupitia Kristo Yesu. Wokovu umethibitika na neno tuliloachiwa limethibitika. Biblia inasema katika Mithali, sikumbuki ni mstari gani, sura gani na mstari gani, lakini anasema kwamba neno la Mungu limehakiki, yani limepimwa likahakikishwa, yani limehakikiwa likahakikishwa kwamba halina tashwishi. Kwa hiyo inajenga ule umaradufu, ule umaradufu juu ya kicho kitu kwamba neno la Mungu limehakikishwa, na ndiyo maana tunahukumiwa ama tutapokwenda hukumu itatolewa kupitia neno. Yaani kwamba Mungu ama Bwana Yesu anapohukumu hana kitu chengine atakachosimamia kama kigezo isipokuwa ni neno. Kwa sababu gani? Kwa sababu imethibitika kutoka kwake katika imethibitika katika mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule upendo wa kweli, na ni kwa sababu ya upendo wake ambao ulioachiliwa na yakaulipia gharama katika kupita kwenye kile kipimo na ukathibitika, sasa umeingizwa katika utendaji na utendaji wake huo sasa unafanya kazi. Ndio maana ukiangalia Mungu alipokuwa anatembea na taifa la Israeli, kila mahali, kila dakika, mimi nasema kila dakika, lakini kila mara, kila mara, kila mara alikuwa hana neno lingine anasema nao, mpende Bwana Mungu wako. Mpende Bwana Mungu wako. Yaani alikuwa anatangaza, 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 anatangaza kwamba isinki ndani yao, ikae ndani yao. Lakini unaona kitu ambacho taifa la Israeli walifanya. Mpaka hata kuingia Kanaani hawakuweza kuingia, wakaingia tu wale wachache. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kile ambacho alikithibitisha Mungu atasimama nacho ili abakie kuwa Mungu. Kwa hiyo upendo ulipolipiwa gharama na ukathibitika, basi atasimama katika upendo huo. Na tusipopokea ule upendo na sisi tusipompenda Mungu, tutahukumiwa kupitia kile alichokithibitisha yeye. Amina. Kwa sababu tutajikuta tunatenda dhambi. Kitu cha pili ambacho niseme hicho cha pili tu kwamba cha pili ambacho imani hubeba, ya kwanza tumeona inabeba upendo, eh? Ya pili, imani ya Kristo Yesu huambatana na utukufu ama ubeba utukufu. Unaweza kaandika huambatana ama ubeba. Okay. Ubeba utukufu. Ubeba utukufu. Imani ya Kristo Yesu haikai nje ya utukufu. Haibebi kitu ambacho sio cha utukufu, hakina utukufu. Haifanyi, haibebi. Yaani imejengwa kwenye system ambayo imeunganishwa na Mungu mwenyewe. Kwa vile vyote vinavyomhusu Mungu utavikuta vinatenda kazi kama sehemu katika imani. Kwa hiyo imani ya Kristo Yesu huambatana na utukufu. Na imani hii ya Kristo Yesu kuambatana kwake na utukufu ndiyo inatupeleka katika ile hatua ya tatu ya Kristo Yesu kufufuka kwake. Kwamba Kristo Yesu alifufuka kwa sababu wakati alipokuwa anaishi hapa duniani, yani alipokuja kwa ajili ya ukombozi, aliishi akiwa na mwili wa dhambi. Na tumeona mahali mwili wa dhambi ulikomea. Na sasa tunaingia katika hatua nyingine kwamba Kristo Yesu alipotoka kuzimu, kwamba baada ya kifo sasa upendo si ndio umeinuka sasa unatenda kazi. Kwa hiyo na Kristo Yesu alipotoka kuzimu aliinuka akiwa amebeba mwili wa utukufu. Amina. Aliinuka akiwa amebeba mwili wa utukufu. Kwa hiyo kufufuka kwake Kristo ni mahali ambapo Kristo, ama ni hatua ambaye Kristo alivuka kile kipimo cha utukufu. Kipimo cha utukufu kwetu sisi wa kanisa, ama sisi ambaye Bwana ametuokoa, sisi ambaye tumeokolewa, sisi ambaye ni wana wa Mungu, kwamba kipimo hicho ambacho Kristo Yesu alikivuka ndio kipimo ambacho amevuka ili kutuingiza sisi kwenye utukufu. Kwamba sisi tuliookoka tunaishi katika utukufu. Kwamba tunaishi katika utukufu wa Mungu kwa sababu Kristo Yesu alivuka katika kipimo hicho. Na alivuka katika kipimo hicho kwa sababu kaburi lilishindwa kumshika na mauti ikashindwa kumshika. Na kama kaburi lilishindwa kumshika na mauti ikashindwa kumshika, vivyo hivyo na sisi tuliookoka, ukale wetu ambao tulikuwa nao lazima ushindwe kutushika katika utukufu. Kwamba mimi ambaye naishi katika utukufu kwa maana niliyookoka, yale mambo ya kale lazima yakose nguvu ya kuja kunishika mimi. Napofika mahali mtu anasema tu kwamba sijui nini, sijui nini, watu wengine wanatafuta vitu vya kujitetea, hawajajua siri iliyoko katika hizi hatua ambazo Kristo Yesu alizopita. Kwamba Kristo Yesu alikuwa anapita pale, alikuwa na maana na alikuwa ni tendo la unabii kwa ajili ya kanisa, kulisimamisha kanisa. Kwamba yeye alifufuka akaubeba mwili wa utukufu. Ndio maana wakati alipokuwa kabla hajakufa aliweza kusukumwa na sukumwa. Hata ukiangalia sinema Yesu unaona waliact ndio, lakini unaweza ukaona ukapata picha. Walimsukasuka, wakafanya, walimtemea mate, walimcheka, walimkebehi, akawa amenyamaza tu anawaangalia. Walimbebesha huo msalaba, wakafanya yote wale walioweza kufanya. Hakuwa na nguvu kwa sababu alikuwa hayuko kwenye mwili wa utukufu. Hakuna mtu angeweza kumshika Yesu Kristo kama alikuwa katika mwili wa utukufu. Wakati huu wasingeweza kumshika. Ndio maana anasema Biblia inasema katika Yohana Kama sio sura ya 21, sura ya 19. Anasema yeye aliutoa uhai wake, yani aliutoa, sio kwamba aliuawa. Hakufa kwa sababu wale walimshika afe. Ni yeye alijipeleka kwa sababu alitakiwa kufanya hivyo. Na wakati huu akifanya hivyo alikuwa hajabeba mwili wa utukufu. Kwa sababu hata wewe kumbuka, hata walipokuja kutaka kumshika, si walitetemeka wakaanguka wengine. Na alikuwa hayuko kwenye mwili wa utukufu. Sasa katika mwili wa utukufu hakuna mtu angeweza kumshika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana alipofufuka, mwendo wake, maneno yake na kauli zake, na jinsi ya kukaa kwake, na jinsi ya kwenda na wanafunzi wake, na jinsi ya kuzungumza hata na watu na kujidhihirisha kwa watu kulibadilika. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba sisi tuliookoka tumetoka katika ukale, tumeingia katika utukufu. Lazima kuonekane tofauti. Lazima badiliko lionekane. Sio mimi yule wa ukale alafu na tena leo huku naonekana vile vile. Hapana. Isingewezekana kwamba Yesu Kristo amefufuka alafu bado wanamtemea mate, wanampiga, wanafanya nini? Hakuna mtu aliweza kumsogelea. Kwanza alionekana na ng'aa, mng'ao ulikuwa ni wa tofauti. Kwa vile badiliko linaloonekana ndani yetu sisi tuliookoka lazima liwe ni badiliko ambalo mtu akiona auone utukufu wa Mungu katika sisi. Yaani aone kwamba sura inabeba utukufu. Na hapo ndipo ambapo mimi huwa nasema, kwa sababu unakuta mtu mwingine anakuwa ameokoka ndio unauona utukufu, alafu baadaye unakuja uone tena, najua huyu ameshaondoka kwenye nafasi yake. Kwa sababu utukufu unakuwa haupo. Ule mng'ao wa Kristo hauonekani tena kwake. Sizungumzii mng'ao kwamba unang'ara unakuwa mweusi, ukitenda dhambi unakuwa mweupe, hapana. Mng'ao, kuna mng'ao wa sijui ile nuru ya Kristo inapoangaza kwako. Sijui nitaieleza vipi sasa, maanake sina nakosa nini cha kusema. Lakini nuru ya Kristo inakuwa inaangaza na ule utukufu wake unakuwa umekaa juu ya paji la uso wako, na mbali ya kukaa juu ya paji la uso wako inatengeneza na kuhuisha nafsi yako kwa ndani, alafu matokeo yanakuja kutokea kwenye mwili. Ulichakazwa na pombe, ulichakazwa na hasira mpaka huku kukaa kumebaki na mistari hivi. Ushakutana na watu ambao huku wameshakaa hivi kabisa. Yaani wana mistari kabisa. Hata akicheka ndio inazidi. Na ile mistari ni hasira, kwa maana kila saa alikuwa anafanya, yani yuko tu amekunja uso, amekunja uso, kwa hiyo yuko hivyo. Lakini sasa unapokuja umeingia katika utukufu, ina maana amani ya Kristo sasa iko ndani yako inatawala. Furaha ya Kristo inatawala ndani yako. Kwa hiyo inapotawala ndani yako inaanza kutengeneza ndani. Kwa sababu yale yaliyokuwa umeyabeba ndani ndio yalikunja uso wako. Sasa yameondolewa. Kwa hiyo uliyoyabeba ndani lazima yakunjue uso wako. Amin. Lazima yakunjue uso wako. Amina. Kwa hiyo kuna sura fulani ambayo ulikuwa nayo haitaonekana tena. Kuna jinsi fulani ulikuwa unafanya vitu vyako havitaonekana tena. Kuna jinsi ulikuwa unasema haitaonekana tena. Mtu alikuwa anasema wewe haraka hasira, wewe haraka hivi, haitaonekana tena. Kwa sababu vile vilivyokuwa vinakufanya hayo yatokee kwa nje hawako tena ndani. Sasa kwa nini uendelee kufanya hivyo? Ina maana bado wapo ndani. Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba kufufuka kwake Kristo Yesu kumetuondoa ama kutuhamisha sisi katika ule ukale ama zile tabia za ukale na mwili wa ukale, ili kutuingiza katika sehemu ya utukufu ambapo pale tunapokaa mng'ao unaonekana. Na mng'ao ule kwamba tunapata alama kwenye paji la uso wetu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shetani anatutambua kupitia alama ambayo tunakuwa nayo kwenye paji la ulimwengu wa roho. Na paji alama ile inakuwepo pale wakati ambapo umeingia katika utukufu. Unapokuwa umeokoka na bado mambo yako yale ya zamani yanakusumbua sumbua, kwa maana bado hujajitoa katika ukamilifu, shetani naye anaona, anajua, na ndio maana inakuwa ni rahisi kwake kuweza kukukamata na kuweza kukurudisha. Yaani kama vile samaki umemvua ukamweka pale, rahisi kukukamata na yani wimbi lile likija wapi litamsomba na kumrudisha tena kule kwenye maji, na ataendelea maisha yake kule. Lakini tunapashwa kujua kabisa kwamba kufufuka kwake Kristo Yesu kulihamisha kutoka katika maisha ya ukale na kutuingiza katika utukufu wake. Na katika utukufu lazima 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 kuwepo na, nimeiona imekuja. Nimeeleza hiyo kutaka kuzungumzia habari ya utukufu. Nimalizie na hiyo. Kwamba utukufu wa Mungu ukiwa ndani yako, hata kama una miaka 60, inarudi chini. Ndio kile ambacho Mungu alisema na Hezekia.
Baada ya kumtuma Isaya aende akamwambia kwamba anakufa, kwamba Isaya, ina maana Hezekia, kutokana na matatizo yale ambayo ndio yalisababisha kwamba Mungu amwambia atakufa, atengeneze mambo yake anakufa, yalisogeza umri, yani muonekano wa umri, akiwa na umri mdogo lakini akaonekana kwamba kuwa mzee. Kwa hiyo wakati ambapo alipotengeneza na Bwana, ndipo Bwana akamwambia anarudisha kile kivuli nyuma. Kwa hiyo tunapokaa katika utukufu, ina maana kwamba ni kivuli chetu kinarudishwa nyuma. Kwa hiyo tunabaki kuonekana tukiwa yani ile furaha ya Kristo na amani ya Kristo inayotawala ndani yetu inatengeneza inazalisha uchangamfu ama changamko ndani yetu, na lile changamko sasa huwa linakuja kudhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama, na naonekana kwamba nimenawiri. Kwa sababu kila wakati nina furaha. Kwa nini? Kwa sababu furaha ilianzia ndani. Kila wakati nina amani na hakuna kitu kitakuja kuja kusumbua moyo wangu kiasi cha kunifanya mpaka nikafilike, mpaka una hivyo mpaka unasikia mtu mwingine mpaka anaua, mpaka sio anafanya hivi, mpaka lile sitaki kuona hapa, sio lile, inakuwa hiyo haipo. Kwa hiyo unakuwa na uwezo wa kuchukuliana na vitu kulingana na kile ambacho kimebebeshwa ndani yako. Kwa hiyo unajikuta saa zote una amani kwamba kile ambacho kiko ndani yako na yale matatizo ambayo yaliyoko nje, yale matatizo siku zote kwako yataonekana ni madogo, na ule uweza wa Mungu ambao uko ndani yako utaonekana kwamba ni mkuu wa kukabiliana na yale matatizo. Na ndipo pale Mungu sasa anaweza akakabiliana na mazingira na hali ambayo yanayokukabili, kwa sababu umeuruhusu ule utukufu ukakaa ndani yako. Amen. Amen. Tusimame.